Meneja wa kundi la TMK Wanaume Family Said Fella, ambaye pia ni mmiliki wa kampuni yake Wakubwa na Wanawe, ameomba wana Afrika Mashariki na wadau wa muziki nchini kuwapa sapoti vijana wanaokuza muziki wa asili ya Kitanzania ambao hivi sasa umekuwa ni chachu katika biashara hiyo. Said Fella aka Mkubwa wa Fella ameongea na E-Newz kwa hivi sasa anaupa kipaumbele muziki wa mahadhi ya Kitanzania na kuonyesha mashabiki kuwa vijana wake wameamka, haswa baada ya kuitambulisha video mpya iliyobatizwa jina la Nitajuta kutoka kundi la vijana wake liitwalo Ya Moto Band.
Sasa baada ya kutoa ngoma ya Madogo ile ya moto, na tunashukuru kwa East Africa imefanya vizuri na EastAfricaTV ilitoa spot nzuri. Kwa hiyo sasa tunatoa ngoma yao ya pili, ngoma yao ya pili kama video, manake audio tumetoa ngoma nyingine inaitwa Birthday, lakini sasa hivi tumetoa ngoma yetu inaitwa Nitajuta. Tumepata baraka ya kufanya video na wanetu wa kutoka nje. Ngoma hiyo ameimba Beka Malomboso, Dogo Aslay, bila kusahau Enoch Bella. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wa East Africa vile vile kwamba watupe sapoti kupitia mzigo huu ufike mjini na vijana wajiajiri kusaidia familia zao. Tukizungumzia Mkubwa na Wanawe, tumejipanga, nadhani baada ya Ramadhani tutaanza tour sasa ya kuwatambulisha vijana, kwa sababu vijana wanapiga live na vijana wanapiga na hiyo playback kuhusu CD wanapiga vyombo vya live. Mtu yote atakapokuwa tayari tunamkaribisha tufanye naye biashara, waangalie burudani kupitia vijana wetu. Yaani kikubwa kwamba mimi nipo katika harakati ya kutafuta muziki wa Kitanzania. Kwa hiyo la msingi tulichokifanya kwamba Madogo tafute muziki wa Kitanzania, ndio maana nimewatoa kwa staili yao peke yao, na naona sasa na watu nao wanaanza kupenya huko huko, lakini wote tunajumuika kutafuta muziki wa Kitanzania.
Mimi naogopa maradhi, ndo maana niko makini mimi.
Mwigizaji maarufu wa filamu nchini Irene Uwoya leo hii amejikuta kikangwa na maswali kibao kutoka kwa mashabiki na wadau kutoka familia kubwa ya wapenzi wa ukurasa wa Facebook wa EATV katika kipengele chake maarufu cha Kikangoni Live na kutuliza kiu ya mambo mengi ambayo watu wamekuwa wakitaka kufahamu juu yake. Irene Uwoya katika muda wa saa 2 amejibu maswali ambayo pia mengine amekuwa ni msaada kwa kuonyesha njia kwa wale wote wanaomfuatilia katika harakati zake za kila siku za kimaisha pamoja na sanaa ya uigizaji filamu. E-Newz tulipata fursa ya kuongea na mwigizaji huyo wa Bongo Movies baada ya zoezi la kuchat live na mashabiki na akafunguka kama ifuatavyo.
Watu wengi wanauliza mahusiano yangu mimi na Ndikumana, sijui mengine kuhusu Msami, yani mengi ya hivyo unajua. Lakini ya nimewajibu. Watu wengi wanauliza kuhusu kama nimeachana na Ndikumana. Lakini mimi na Ndikumana hatujaachana, sema tumetengana kwa muda mrefu sana kwa sababu yeye shughuli zake anafanyia sehemu nyingine na mimi nafanyia sehemu nyingine. Na sasa hivi watu wengi wanakuwa wanaziongelea sana habari za mimi na Msami. Nini, kuhusu Msami sijui, sipendi kuzielezea sana kwa sababu ni vitu ambavyo yani watu wanajiuliza kila siku. Kwa hiyo kuna siku ambayo naweza nikaongea lakini sio leo. Upande wa uigizaji sasa hivi kuna movie ambazo nimezifanya hazijatoka, lakini kuna movie ambayo mimi naiandaa sasa hivi, nadhani itakuwa ni movie yani ambayo haijawahi kuchezwa. Ndio maana nimekaa kimya muda mrefu kwa sababu napenda kipindi fulani ilitokaga Oprah ndio ikanitambulisha sana. Kwa hiyo nataka kufanya kitu cha tofauti ambacho kikitoka basi kiwe kimetoka, sio ili mradi tu movie. Kwa hiyo ndio maana nimekaa kimya, najipanga, yani najipanga. Kwa hiyo wakae tayari.
Hivyo ndivyo Irene Uwoya alivyofunguka, na sasa macho yote anaitazama wiki ijayo kwa hamu kubwa kufahamu atakuwepo star gani kwa ajili ya kuchat naye live. Endelea kufuatilia, like na share na marafiki ukurasa huu wa www.facebook.com/eatv.tv kwa burudani kama hii na nyingine kali. Joe Kangwe Live. Usikimbie.
Angize uwitanga amumamagarire, dore nimero ze ngizi, amubwire yuko mukunda.
Msanii maarufu nchini Rwanda, Kigali, Alpha Rwirangira ameweka wazi kuwa pamoja na kutangaza kuhamia lebo mpya ya Pastor P Narrow Road Production isiwe ndio kikwazo cha kutoelewana na kampuni yake ya awali aliyoihama. Alpha aliyewahi kuwa mshindi wa shindano maarufu la kutafuta vipaji vya muziki nchini Kenya alifanya kazi miaka 6 iliyopita katika kampuni ya awali iitwayo Future Records chini yake David Pro, ambaye ndiye aliyempa support kwa kuendeleza kipaji chake cha msanii huyo. Alpha amesema kuwa hakuna sababu yote ile ya kwa nini ameihama kampuni hiyo, ila ameweka wazi kuwa nia yake ni kufanya kazi na watayarishaji wa muziki tofauti, japokuwa anaweza pia kuendelea kufanya kazi na kampuni hiyo ya Future Records.
Birakase, birananiye, ntibyoroshye, sinzi uko ngena bimubwira.
Uliniumba nikuabudu, uliniumba nikuabudu, kwa sababu yako naishi, uliniumba nikuabudu. Naitwa Irene Uwoya, ni actress. Unaangalia E-Newz, East Africa TV. Hala.
Kama kawaida unapata burudani hapa East Africa TV kupitia E-Newz. Mi Dominic Nyalifa, chezea every day. Hey, pisha njia nipite. Vroom. Yeah. Kuna mashabiki wametokeleza wana furaha sana ndani ya Hala 5. Ni Arnold Stanislaus na Nicholas, tunawapa hayo watazamaji wote wa E-Newz bila kuwasahau Bibi Stan wote da mpaka Moro, hapana chezea E-Newz nyie. Thank you. Brother mwingine anasema Bwana D Nyalifa ni kijana yule mpole wa pande za Usagara Secondary School, ni Pascal Msabila na pahala walimu Grace Kapiza Damu, familia ya Mr James wa Kinguruila Magereza Moro Town, au sio? Ni Morogoro. Watajiji wenye kunidis naambia look to this day Usagara. Thank you. Brother mwingine anasema kutoka Kinguruila tena Morogoro. Leo Morogoro, hey, Chiwaso, Chichi Kuramka mpo leo umeamua kukomesha. Ni Yohana Masila na pala washikaji zangu wote kama Ramadhani Masila, Baraka Masila, Shukuru Masila, Emmanuel Masila, Happiness Masila na Lucy Masila. Wakina Masila leo mimi napiga makofi, mmeamua kuvamia vizuri. Wasalimieni sana huko Morogoro, wape hai sana. Dogo mwingine hapa anasema Prince Silas from Arusha, nampa hai mama yangu Regina Mdoe, baba yangu Silas Mbilu, brother Isaya na brother Steve wakiwa Arusha. Hala A Town, mko juu. I say nini noma nyie. Haya, katika video Hala 5 yetu kwa siku ya leo, it's me Dominic Nyalifa. Nashukuru sana kwa picha zenu na salamu zenu jamani, zinanivutia. Endelea kuwakilisha EATV. Chezea.
Wanaye kutokea hapa pande za Kingulila Morogoro ni Pasco Maila. Napenda kuwatakia hala wanafunzi wote wa shule ya Usagara Sekondari, bila kusahau walimu wangu wapendwa kama vile Adam, Grace, Kana, Scapiz. Achana nao, kuna familia ya Mr. and Mrs. James wa Kingulila Magereza, bila kusahau wanafunzi wote ambao wananipenda na kunijali. Napenda kuwatakia hala.
E-Newz.